Niwaombe sana, pamoja na kuchanja, wananchi wa Dar es Salaam tuendelee kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo yote ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wetu wa afya, ikiwepo kunawa mikono, kuvaa barakoa, lakini na kuhakikisha kwamba tukae jirani. Lakini mafanikio haya yaliyopatikana ni kutokana na makundi haya ambayo nimeyataja, ambayo kila kundi kwa nafasi yake iliplay role kubwa sana. Lakini kubwa, wataalamu wetu wa afya waliweza kujiongeza sana hata katika kipindi cha uchanjaji, maana tulianza na vituo 28, lakini baadaye tuliweza kuviongeza vituo ambavyo kwa kweli vilitupa mafanikio makubwa sana, na kama mkoa tuna kila sababu ya kujipongeza. Jambo hili tulikuwa tunaona hata kwenye mikoa mingine namna uchanjaji ulivyokuwa ni changamoto, lakini kwa Dar es Salaam kutokana na ushirikiano uliokuwepo wa makundi mbalimbali, kuanzia wazee wetu wa Dar es Salaam ambao walikuwa kipaumbele, walikuwa bega kwa bega na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na sisi wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba jambo hili tunalisimamia kwa karibu, bila kusahau wataalamu wetu wa afya. Kwa kweli walifanya kazi kubwa, walifanya mpaka huduma za mkoba, wameenda kwenye nyumba za ibada. Na niwaombe sana, pamoja na kazi kubwa ambayo kwa kweli tuna kila sababu za kuwapongeza, imeelezwa hapa kwamba tumepokea chanjo zingine mkoa wetu wa Dar es Salaam ambazo tayari zimegawiwa kwenye wilaya kama ambavyo mmesikia. Na ugonjwa, ndugu zangu, upo, japokuwa ugonjwa maambukizi yaliyopo kwa sasa sio kama ilivyokuwa huko nyuma, lakini hatuwezi kukwepa kwamba Dar es Salaam ni kitovu cha biashara ambapo muingiliano wa wananchi na mataifa mengine ni mkubwa sana. Kwa lazima tuendelee kuchukua tahadhari, lakini tuhakikishe kwamba kwenye chanjo hizi ambazo tumezipokea, ambazo zimeshagawanywa tayari, wananchi wote ambao hawajachanja tunaendelea kutoa wito wajitokeze kwenye vituo vile ambavyo vitakuwa vimeandaliwa waweze kuchanja.
Swala hili la chanjo ambalo limeingia, sisi sote tukiwa wazee tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea neema hii. Hii neema, maradhi yoyote yanapokuwa hayana dawa huwa ni tatizo. Watu mnahangaika, tutaponya wapi, tutaponea wapi? Lakini Mwenyezi Mungu amefanya kila kilichowezekana. Wenzetu wamehangaika, wametumia vichwa, akili, busara, wametuletea madawa haya. Kwa hiyo kwa ufupi, sisi kwa jumla wazee na vijana wetu na wananchi kwa jumla wa mkoa wa Dar es Salaam, inawezekana nchi nzima, tunaomba tukubaliane na jambo hili, kila mmoja kati yetu aende akachanje.
Tumepokea vizuri maelekezo kutoka kwa mratibu wetu, lakini na mtaalamu wetu wa chanjo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na sisi tuko tayari kwenda kuhamasisha ili wananchi wetu waweze kujitokeza kwa wingi, kwani wote tumesikia chanjo haina madhara yoyote. Sana sana itaweza kutusaidia katika kupambana na kujikinga na ugonjwa wa Uviko-19. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wetu wa wilaya zote waweze kujitokeza ili waweze kupata chanjo hii na kuweza kupambana na ugonjwa huu wa Uviko-19.
Elimu inaendelea kutolewa, wanahabari wanazidi kutoa elimu, lakini wasanii pia na wanatoa elimu, wataalamu wa afya wanatoa elimu, lakini kubwa zaidi ambayo sisi tunaweza kusema tunaendelea kuhamasisha katika vipindi vyetu mbalimbali, vipindi vya afya, vipindi vya asubuhi ambao tumekuwa na mada motomoto kuhakikisha kwamba swala la afya hasa katika swala hili la Uviko-19 wananchi wanalipata na kulielewa, kwa sababu wengi wanadhani kupata chanjo inawasababishia labda matatizo mengine, na hii ni kutokana tu na stori za mitaani mitaani. Lakini tumekuwa tukitafuta mada mbalimbali na kuleta viongozi wanaohusika, wakati mwingine tunaleta hata madokta kufika katika vituo vyetu vya habari katika nchi hii au mkoa wa Dar es Salaam. Hii yote na ni sisi tumekuwa tukifanya kwa mfano kwamba sasa hivi asilimia kubwa wanahabari wameweza kuchanja.